Karibu kwenye jukwaa la Mwenge wa Kiswahili, nahodha wako Jibril wa Adam.
Hujambo, leo hii nataka tupige hadithi pamoja. Hapo zamani za kale, katika mji wa mbali sana kule Basra, paliishi mwanaume mmoja kwa jina lake Abunuwasi. Abunuwasi alikuwa mtu mwenye akili nyingi sana na akili zake ziliwashangaza watu. Alitumia akili yake kuweza kutatua changamoto ambazo alikuwa anakabiliana nazo katika maisha yake ya kila siku. Siku moja, Abunuwasi alimtembelea jirani yake. Alifika nyumbani na akabisha mlangoni. Go, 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 go. Hujambo jirani? Abunuwasi akataka kumjulia hali. Jirani yake akaufungua mlango na kumwona. Ah, Abunuwasi, kuna nini? Moja kwa moja Abunuwasi akamkabili jirani yake na kumwomba, naomba jirani yangu nisaidie kidogo, nina changamoto. Jirani yake akamwambia, changamoto gani? Naomba unisaidie sufuria yako na wageni, na naomba kuitumia katika mapishi. Kwa kuwa walikuwa wameishi vizuri katika maisha yao, walikuwa watu ambao wanathaminiana, wanasaidiana wakati wa raha na shida. Hakuona ugumu kumsaidia Abunuwasi kwa kumpatia sufuria. Kwa hivyo akampatia sufuria yake. Abunuwasi alimshukuru sana jirani yake na moja kwa moja akatoa sufuria ile na kuondoka, akaenda nyumbani. Lakini alipokuwa anaondoka, mwenye sufuria alimwambia Abunuwasi kwamba usikawie nayo, uirudishe baada ya muda fulani. Abunuwasi akakaa na sufuria hiyo siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wiki moja, wiki mbili, wiki tatu zikapita. Jirani yake akaingiwa na wasiwasi, mbona haleti sufuria hiyo? Lakini akafanya subra, kama wahenga wanavyosema kwamba subira huvuta heri. Baadaye Abunuwasi alirudi tena kwa yule jirani yake, akagonga tena na kubisha mlangoni. Alipobisha, jirani yake alifungua mlango. Alishtuka alipomwona Abunuwasi akiwa na sufuria mbili, lakini akasubiri aelezewe nini ambacho kilikuwa kimetendeka. Shukran, asante, asante sana kwa kunisaidia kwa sufuria hii na nimeamua kurudishia. Rafiki akashutuka tena akamuuliza, mbona unanirudishia sufuria hii na nyingine tena? Abunuwasi akashika kichwa na kusema, ah, kuna kitu nilikuwa nimesahau. Wajua, uliponipa sufuria hii niliitumia katika shughuli niliyokuwa nayo, lakini baada ya muda mfupi sufuria ulionipatia ilijifungua, imezaa mtoto mdogo, na kwa kuwa mimi ni mtu ambaye napenda haki, sikutaka kukupunja. Kwa hivyo sufuria yako ndio hii na mtoto wake ndio huyu. Kwa hivyo jirani akawa amepatiwa sufuria mbili. Alikuwa na furaha, alikuwa na furaha na bashasha. Akampiga pambaja Abunuwasi na kumwambia kwamba wewe ni jirani mzuri sana. Abunuwasi akachanganya miguu polepole na akaondoka na kwenda kwake. Lakini mara hii hakukaa sana nyumbani kwake. Baada ya wiki moja alirudi tena kwa jirani. Mbisho ulikuwa ule ule, tatizo lilikuwa lile lile. Akawa anaomba asaidiwe tena sufuria. Kwa kuwa alikuwa amepatiwa sufuria pamoja na nyingine ndogo, yule jirani alifurahi sana. Alijua kwamba mara hii pengine sufuria ingezaa pacha. Kwa hivyo akampatia sufuria moja kwa moja. Alipompa sufuria hiyo, Abunuwasi aliondoka haraka haraka na kwenda nyumbani kwake.
Akakaa wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne. Mwenye sufuria akaingiwa na wasiwasi, lakini akajipa moyo akisema kwamba pengine mambo makubwa yanakuja, kama wasemavyo kwamba mambo mazuri hayahitaji haraka. Akawa ni mwenye subra, akavuta subira. Lakini baada ya muda mrefu akaona hapana, lazima aende ajitafutie mwenyewe, ajue kwamba nini ambacho kimetendeka. Kwa hivyo akapiga mguu mmoja, mguu wa pili, mpaka kwa jirani yake Abunuwasi. Alipofika kule, alibisha mlangoni. Abunuwasi akafungua mlango. Ah, jirani, vipi? Hali yangu nzuri. Umenitembelea? Naam, nimekutembelea. Mguu huu ni wa nini? Ah, nimekuja kwa sababu umekaa muda mrefu bila kunirudishia sufuria ambayo ulikuwa umeniomba. Hapo ndipo Abunuwasi alipobadilisha uso, akaingiwa na majonzi, akawa ni mtu mwenye majonzi na huzuni kubwa. Mwenye sufuria akamuuliza, kulikoni? Shida ni gani? Hapo ndipo Abunuwasi alianza kusinasina na kutokwa na machozi na kumwambia jirani yake kwamba nasikitika sana, sufuria ulionipatia iliugua. Nilijaribu sana kuitibu, lakini iliaga dunia. Vipi? Haiwezekani, sufuria yangu haiwezi kufa. Tangu lini sufuria ikafa? Mwenye sufuria akawa amekuja juu. Abunuwasi akamwangalia, akamwangalia tena. Lazima utarudisha sufuria hiyo, lazima urudishe. Hapo ndipo Abunuwasi alipomwambia, lakini mara ya kwanza nilipokuambia kwamba sufuria yako imejifungua ulifurahi sana. Naam, naam, naam. Hivi mbona unakasirika ninapokuambia kwamba sufuria yako imekufa? Akashtuka na kunyamaza. Hapo ndipo Abunuwasi akamwambia kwamba ikiwa ulikubali kwamba sufuria hiyo ilikuwa imejifungua na ukapata sufuria nyingine ndogo kama mtoto, basi ni vizuri na wewe ukubali kwamba imefariki, kwa hivyo hutaipata. Na kwa kutumia ujanja huo, Abunuwasi akawa ameondoka na sufuria yake pamoja. Akamwambia, kama unataka kunishtaki nishtaki, lakini nitatumia mambo haya haya ambayo tumesema. Kama ulikubali kwamba sufuria hii inaweza ikajifungua, basi ni sharti ukubali kwamba inaweza kuaga dunia. Na hapo ndipo jirani alijiondokea akiwa na huzuni na kwenda nyumbani. Na upande mwingine Abunuwasi akaufunga mlango wake na kubaki ndani na sufuria ambayo haikuwa yake, lakini kwa sasa ni yake. Hadithi yangu imeishia hapo. Naam, ninataka kukuuliza swali moja. Hadithi kama hii huitwaje? Hadithi ambayo ina mhusika ambaye ni mjanja na anatumia ujanja wake kuwatapeli, kuwahujumu ama kuwa zaidi ya watu wengine. Nadhani hadithi kama hii inaitwa hadithi ambayo ni hekaya. Hekaya ni hadithi ambayo ina mhusika ambaye huwa anatumia ujuzi na akili zake kuweza kufanya ujanja. Kwa hivyo katika hadithi yetu hii, mhusika wetu mkubwa ambaye ni Abunuwasi anaelekeza ama anatoa dhana hiyo ya kuwa kwamba yeye ana ujuzi ama hekima ama maarifa fulani ambayo anatumia zaidi ya watu wengine. Sifa ya hadithi kama hii ni gani? Moja, lazima pawepo na huyu mhusika ambaye wakati mwingi anatumia akili zake kuwapunja ama kuwazidi watu wengine. Jambo lingine katika hadithi kama hizi ambazo zinaitwa hekaya ni kwamba huyu mhusika huwa anashinda kwa kutumia ujuzi wake. Kwa hivyo wakati mwingi anatumia akili yake ili kushinda yale ambayo yanamkabili. Baadhi ya wanyama pia wanatumika kama wahusika katika hadithi za hekaya, na mmoja kati ya mnyama ambaye anatumika sana ni sungura, wakati mwingi akitumia ujanja na akili na maarifa ili kuwalaghai na kuwatapeli wanyama wengine, na mwisho akawa ni mwenye kushinda.
Hadithi kama hizi zinatufunza nini katika jamii? Moja, zinatuburudisha, nadhani umepata burudani hapa. Pili, zinatuelimisha tuwe na tahadhari wakati tunakutana na watu, tunapofanya miadi na watu, kwamba mtu anapokuambia kitu lazima uwe makini ili usiweze kutapeliwa kama jirani alivyotapeliwa na kuweza kupoteza sufuria yake. Tatu, zinatufundisha kuwa watu wenye maadili katika jamii. Tusiwe ni watu ambao tunawatendea watu wengine mabaya na maovu, kwani mwishowe tunawaumiza watu na si jambo ambalo ni zuri katika jamii. Naomba kufikia hapo, tufikie katika tamati, na wewe pia uweze kufikiria hadithi nyingine mbali na hii ambayo ni ya hekaya. Shukran sana kwa kunisikiliza.